Lelele. Bwana amenibariki naruka kama tai. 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 Lelele. Naruka kama tai. Ay, ay, ay. Naruka kama tai. Ruka sasa, ruka sasa. Naruka kama tai. Ay, ay, ay. Naruka kama tai.
Wapi mzee Katumbi?
Naruka kama tai.
Zote. Zote.
Nyosha mikono namna hiyo. Elekeza makini. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Pumzi kidogo. Kwaya kuu kutoka UDOM, karibu sana.
Kwaya kuu, kwaya kuu.
Wimbo mmoja chap chap kabisa. Wakati huu tutaenda tena baadaye kukimbizana na kupraise mahali hapa. Kwaya kuu popote walipo hawapo.
Wapi kwaya kuu?
Tusogea haraka haraka kwaya kuu.
Mwenye simu yuko wapi? Huyu mwenye simu yuko wapi?
Twende kazi DJ, ni kwaya kuu. Baada ya hapo USCF wao wanajiandaa kutoka the UDOM.
Si unachukua?
Tamani kujumuika nao, karibu sana.
Wakati kwaya kuu anamalizia kutoka UDOM, USF kwaya kutoka UDOM. Wenyeji hatujapata vikundi vyenu leo. Wapi Kashimba Gervas wewe? Ehe, mtu ya watu huyo. Wewe uliyekaa mbali ni vizuri ukasogea tu, uhondo huu sio unakupita. USF kwaya muwe mnasogea tayari, wakati hao wanamalizia kabisa. Nisikie kelele na vigelegele vingi vya Wagogo.
Jina, jina, jina lake Yesu. Jina, jina, jina Tabibu wa tabibu ni Yesu. Mganga wa waganga ni Yesu. Tabibu wa tabibu ni Yesu. Mganga wa waganga ni Yesu. Tabibu wa tabibu ni Yesu. Mganga wa waganga ni Yesu. Tabibu wa tabibu ni Yesu. Hakuna, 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 hakuna kama Yesu. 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 Imani, damu yake ilikoma. Kwa imani, ugonjwa wake ulipona. Kwa imani yake ilikoma. Kwa imani, ugonjwa wake ulipona. Jina, jina, lake Yesu.
Piga vigelegele, bado sijasikia kwao USCF kwaya kutoka UDOM. Hao ni vijana wa kutimua vumbi mahali hapa Zejele, watakuwa live kwa siku zote, lakini tunao kwaya kuu kama walivyohudumu. Kuanzia kesho tutaendelea kuwaona. Leo tulipata taarifa kwa kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako una amani. Mwambie mbona meno ya sebuleni hayaonekani ndugu yangu, vipi wewe? Mwambie Zejele kumenoga. Mwambie Zejele kumenoga kama samaki wa Chari Igongo huko. Sasa wakati huu ni mlete kwenu Mheshimiwa Mwenyekiti na protokoli zote zitakazofuata. Ehe. Aha. Makofi na vigelegele vingi kwake. Karibu sana baba, mimi nipungue ili uendelee. Karibu sana.
Ame, unaweza ukamchapia Yesu makofi. Shukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya siku ya leo. Kama tulivyokuwa tunaona matangazo kule mitaani ya kwamba siku ya leo tutaanza mkutano mpaka tarehe 17 hapa. Hebu sema hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, na leo ni siku ya kwanza. Na hii ni maalum kabisa kwa ajili ya wakazi wa Zejele na viunga vyote. Si ndio eh? Usikae na mgonjwa nyumbani. Kama kuna watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa wameteseka kwa muda mrefu, hakikisha kwenye mkutano huu unakuja nao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru sana Mungu. Sisi tunatoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Wote hapa mnaowaona ni walimu. Na imekuwa ni kawaida ya chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dodoma kupeleka mikutano kila mwaka. Na tuna makanisa matano. Kanisa la kwanza liko hapa Zejele, kanisa la pili liko Kigoma. Amen. Lingine liko Songa Mbele, lingine litakuwa Zamaero mwezi wa 8, na lingine pia. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana. Yesu asifiwe sana. Na tuko na mchungaji ambaye ni mlezi wetu Timothy Elasto Chimoleja, tutakuwa naye hapa Mungu akijalia. Alikuwa ananiambia lakini tungekuwa naye siku ya leo, lakini kwa sababu ya mambo ya kiafya, Mungu akimpa nafasi tunaweza kuwa naye. Lakini tunashukuru sana kwa ajili ya wenyeji ambao umetupokea, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa ajili ya kamati ya maandalizi ya mahali hapa. Mungu aendelee kuwabariki sana. Tunamwamini Mungu ya kwamba siku 5 zitaisha vizuri na kile Mungu alichokusudia kitafanyika mahali hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya wenyeji. Basi kwa nafasi hii sasa, kwa sababu ya muda wetu, ni kukaribisha sasa baba mchungaji mwenyeji kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu, lakini pia kama kutakuwa na utambulisho basi uweze kufanyika.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema. Neema ni zawadi kwa watu wake. Bwana asifiwe. Nasi kama kanisa katika parishi yetu tunaona hii ni neema kwetu, ni zawadi kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Zejele, haleluya, haleluya. Haijawa rahisi, lakini ni neema ya Mungu imetufanikisha. Bwana asifiwe. Lakini bila kupoteza muda, nipende kuwatambulisha watumishi wa Mungu wanaotumika katika parishi hii ya Zejele. Nitaanza na makatekisti. Baada ya hapo tutamtambulisha mama mchungaji. Baada ya mama mchungaji tutatambulisha mwalikwa wetu, muhasibu wa kanisa la FPCT, yuko hapa kwa niaba ya baba mchungaji John. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo tutakwenda kutambulisha katibu wetu wa parish mstaafu. Bwana asifiwe sana. Basi makatekisti wote tusimame tupunge mikono kwa ajili ya muda. Amina. Mungu awabariki sana. Tutasema majina yetu nafasi nyingine tukipewa na Mungu. Lakini pia tumtambulishe muhasibu. Karibu baba, wapungie mikono wa Kristo na wanafunzi. Amina. Mungu akubariki sana. Tunaheshimu kuja kwako katika mkutano huu. Lakini pia nimtambulishe katibu wetu wa parish ambaye ametumika katika parish hii miaka 20 akimtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Karibu uwapungie watu mikono, alafu useme kitu kwa ajili ya mkusanyiko huu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Kama alivyosema baba mchungaji, ni neema kweli kweli imetuangukia sisi Wazejele. Tunayo furaha sana na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kumsikiliza Mungu wa kile alichowapa ninyi ili atugawie sisi tupate kuneemeka. Namshukuru Mungu katika utumishi wa kuwa katibu. Hata alipokuja baba mchungaji tumeshirikiana naye na bado ninatumika kama kaimu katibu wa parishi, kwa sababu mara nyingi vijana huwa hawapo, lakini ninawajibika bado niratibu shughuli hizi zote. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa niaba ya wenzangu watendaji wote tunawakaribisha, tunayo furaha kushirikiana nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Asante.
Unaweza ukasimama kabisa mahali ulipo. Praise, karibu. Wakina mama naomba tusogee.
Asante, asante mwenyekiti. Naomba wale wote tulioko nyuma ya jukwaa, kwa neema ya Bwana kabisa tusogee huku mbele tunapoenda kuabudu. Dada yangu pale na kusubiri wewe. Dada Mayele pamoja na wenzako hapo,
Tayari kusikia.
Tusimame sote mama zangu, labda wale wenye shida tu ya kiafya, lakini ni kumwabudu Mungu. Sasa tuende kwa uaminifu.
Sema nasi Bwana.
Majeshi, tusaidie watu wakae upande mmoja.
Bwana sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana.
Mwambie Bwana aseme nawe.
Tutayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi. Sema nasi Bwana. Tutayari kusikia. Sema nasi. Sema nasi Bwana. Oh, sema nasi Bwana. Bwana tutayari. Bwana sema nasi. Oh, tena sema nasi. Eh, Bwana sema nasi. Bwana tutayari. Kusikia. Bwana sema. Oh, Bwana sema nasi. Sema na mioyo yetu. Oh, Bwana tutayari. Kusikia.
Wakati unaweza kunyosha mkono wako mmoja juu, mwingine ukaweka kifuani, tunavyoenda kuomba kwenda kumwinua mtumishi wa Mungu. Unaweza kuweka mkono mmoja juu, mwingine kifuani, ukafumba macho yako saa hii kwa ajili ya kwenda kumwinua mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kusema nasi. Lakini ndani yako umwambie Bwana akaseme na wewe, umwambie Bwana akazungumza na wewe majira haya. Usikae kimya, tamani Bwana akafanye kwa ajili yako. Usitoke kama ulivyofika mahali hapa, ukamwambie Bwana akakuguse saa hii na majira haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu Mungu unayetosha saa hii, ninakuita na kulialika jina lako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia e Bwana moto wako juu ya anga na ardhi ya mahali hapa, juu ya anga na ardhi ya mahali hapa e Bwana, ninatisha kila nguvu zote, ninatisha kila nguvu zote za giza, ninazitisha katika jina la Yesu. Ninavuruga na kuharibu kila roho zote za kuharibu ibada mahali hapa katika jina la Yesu. Kila roho za kichawi, kila nguvu za giza ninazivuruga katika jina la Yesu. Ninakamata fahamu za kila mmoja mmoja mahali hapa anayesikia sauti, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, ukapita juu yake, ukapita juu yake, ukapita juu yake majira haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Roho Mtakatifu, kapita kwenye vifua vyao, kapita kwenye akili zao, kapita kwenye fahamu zao, katika jina la Yesu. Anga la mahali hapa likafunguke, anga la mahali hapa likafunguke, ardhi ya mahali hapa ikatii katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zikanyamaze kimya, kila roho za kichawi zikanyamaze kimya, kila neno lako Bwana likapite mahali hapa, likapite mahali hapa, likapite mahali hapa katika jina la Yesu. Lile Bwana ambalo lilo kusudi lako likapite, likapite, likapite. Ee Bwana, ukamtumie mtumishi wako kama Chombo chako majira ya Bwana anapokwenda kutawala kundi lako, Bwana kapite kwenye masikio yao, ukapite kwenye fahamu zao, ukapite kwenye akili zao. Saidie Bwana kwa ajili ya neno lako, la kusudi lako, la majira yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Naomba kidogo mnisaidie mic. Nisaidie mic kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bado sijasikia. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bado hapajasikika hapa kuna nini? Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hatujasikika. Hapajajulikana kwamba mahali hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Wa vyombo tunaomba mtusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao mna sehemu ya kukaa mnaweza mkakaa, na ambao mnakuwa majeshi ya kuzungumza mahali hapa kwamba Mungu ametupa neema. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi kwa sababu Injili sio kitu cha kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na neema cha kuwepo mahali hapa. Na tupo mahali hapa kwa sababu ya kusudi moja ambalo Mungu ametuitia mahali hapa, na tunajua ya kwamba huyo Mungu ambaye ametuleta mahali hapa yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya sana. Na kama yuko mahali hapa, na kama kuna watu ambao wanatambua kwamba Mungu ambaye ametutoa UDOM kutuleta mahali hapa yuko mahali hapa, nisingemuona anashangaa shangaa. Haleluya. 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 Majeshi mko wapi? Haleluya. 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 Sikia hii, sikia hii, sikia hii, sikia hii. Bado mti haujachangamka, sikia hii. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yakipiga, yakiua. Haleluya. Haleluya. Bado kuna watu ambao hawajatuelewa. Kuna watu ambao hawajatuelewa. Bado kuna watu ambao hawajatuelewa. Haleluya! Unaweza ukainuka mahali ulipo ukamchapia Bwana kelele za shangwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Majina yangu ni Happiness Dhahabu. Majina yangu ni Happiness Dhahabu. Ni mhitimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemaliza digrii yangu ya kwanza ya miaka 3 Chuo Kikuu cha Dodoma, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia Yesu amenipa neema ya kuhubiri Injili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neema ya kusoma, amenipa degree, lakini pia amenizawadia kitu kingine, wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenizawadia Yesu. Amenizawadia Yesu. Haleluya. Haleluya. Pamoja na majeshi hapa mnayoyaona, ametuzawadia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba ametupa elimu, lakini ametuzawadia kitu kinaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ametuzawadia kitu kinachoitwa Yesu, huyu Yesu ambaye tumepewa, ile degree ambayo tumepewa kule shuleni, hatuwezi tukaimpact tukawapa watu, lakini tunaweza tukawapa watu Yesu, kwa sababu Yesu ni zaidi Tuko mahali hapa pamoja na kwamba tuna digrii, pamoja na kwamba tuna elimu, pamoja na kwamba Mungu ametupa hiyo neema, lakini kuna neema ya ziada ambayo ametupa ambayo ni Yesu, na ndio tumemleta Zejele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wana Biblia hapa, kuna watu wana Biblia. Tusome pamoja. Fungua na mimi kitabu cha Yohana. Kama una Biblia, fungua na mimi kitabu cha Yohana. Fungua na mimi kitabu cha Yohana, nenda sura ya 3. Kitabu cha Yohana, nenda sura ya 3. Anza mstari ule wa 16. Tumefika. Naomba nisome. Haleluya sana. Kitabu kile cha Yohana 3 mstari ule wa 16 anasema hivi. Nitasoma mistari miwili alafu unisikilize. Hata kama una Biblia mimi nasoma vizuri, kwa hiyo unaweza ukanisikiliza. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Haleluya sana. Haleluya sana. Hii ni Biblia ambayo nimeisoma kuanzia ile Yohana 3, kuanzia ule mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili amfe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana watu wa Zejele mmeshawahi kusikia habari nyingi, lakini kuna habari njema ambayo yamkini hujawahi kuisikia, na pengine uliwahi kuisikia lakini umeisikia kwa namna ambayo yamkini hujaielewa vizuri. Na hiyo habari siku ya leo ndio tumeileta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Haleluya tena. Anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua nini maana ya mwana wa pekee? Unajua nini maana ya mwana wa pekee? Ina maana huyu ni Mungu ambaye alikaa kule mbinguni akatazama namna ambavyo wanadamu anawapenda, wanadamu amewaumba kwa uzuri, wanadamu amewaumba kwa mfano na sura yake. Kwa sababu tukisoma katika viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba duniani, hakuna kiumbe ambacho Mungu amekiumba vizuri, amekiumba kwa utashi, amekiumba kwa mfano wa kwake kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Lakini huyu huyu mwanadamu, kwa sababu Mungu amempa utashi, Mungu amempa akili, Mungu amempa mfahamu, na Mungu alimuweka kwa kusudi na mpango kamili. Shetani na yeye akaona ya kwamba hakuna mtu mwingine wa kumfuata, hakuna kiumbe kingine cha kufuata ambacho kinaweza kikakidhi haja zake ila ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Zejele. Mnanielewa? Mnanielewa? Kama mnanielewa, hebu fanyeni hivi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo huyu mwanadamu Mungu amemuumba kwa uzuri. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo anasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akamiliki akatawale vitu vyote ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu alitangulia kuumba vitu, lakini akamuumba mwanadamu. Pamoja na kwamba aliumba na wanyama wengine, lakini alimuumba mwanadamu kwa namna ambayo ni nzuri, akampa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa akili, akampa ufahamu, akampa sura nzuri, akampa mwonekano mzuri, akampa kila kitu kizuri, akamwambia ya kwamba kazi yako ukamiliki, ukatawale vile vitu ambavyo nimeviumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja adui yetu ambaye alipigana vita kule mbinguni, kisha akashindwa, akatupa duniani, ambaye ni Shetani. Huyu shetani alipokuja duniani akawa anatembea anatazama tazama, hivi ni nani ambaye ameumbwa vizuri na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni nani ambaye ameumbwa vizuri? Akaona ya kwamba sio ng'ombe wala sio kondoo wala sio mbuzi wala sio simba wala sio chochote. Akaona ya kwamba katika kiumbe ambacho kimeumbwa vizuri ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua ya kwamba yeye ndiye amepewa umiliki, yeye ndiye amepewa na utawala. Kwa hiyo akaamua kuingia kwa njia ya uongo ambao alidanganya Eva na Adam ya kwamba wafanye kinyume na mapenzi na makusudio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia hivi, alifanya hivyo kwa sababu hakukuwa na kitu kingine cha kukichukua tofauti na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo akaamua kumdanganya mwanadamu, akaasi ili apate kuchukua ule ufalme na uweza na utawala ambao umewekwa na Mungu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Na akafanikiwa kuchukua. Mungu akasikitika sana, akahuzunika mno, kwa sababu anajua ya kwamba hakuna kiumbe kingine ambacho amekipa uwezo, ambacho amekiumba vizuri, ambacho amekitengeneza vizuri isipokuwa ni mwanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa fadhili, Muumba wa mbingu na nchi, akaamua kumtuma Yesu ili aje duniani afe msalabani. Na huyu Yesu akakubali, akaja duniani, akazaliwa kama mwanadamu, akaangikwa msalabani ili akuokoe tena mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaja Yesu akaamua kuacha enzi na miliki, akaja duniani ili akuokoe wewe ambaye, mimi na wewe ambaye tulikuwa tumeshatekwa, tulikuwa tumeshanunuliwa, tulikuwa tushaasi sheria na kanuni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa hapa, kuna watu wananielewa. Risotagadia, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Sasa sikiliza nikwambie, akasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda tena ulimwengu, akamtoa Yesu ili afe msalabani. Na alipokufa, sote tulikuwa tumepotea, sote tulikuwa tumetekwa, sote tulikuwa tushanyang'anywa ule uwezo na kifalme, lakini Yesu akafa msalabani ili aturejeshe tena. Tungemchapia Yesu makofi. Nani angeweza kufanya hivyo? Ni nani angeweza kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya sana. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena na tena. Tena na tena. Tena na tena. Tena na tena. Haleluya. Unasikia hii? Sikia hii nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Sikia hii. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani, sema ehe, alipokufa msalabani, alipokufa msalabani, akaniokoa mimi ambaye unaniona nimesimama hapa, akaokoa watumishi ambao unaona wamekaa hapa, akaokoa majeshi ambao unaona wanashangilia hapa, akawapa Yesu, akawasaidia, akawapa Yesu ambaye angewasaidia hata sasa hivi kama mnavyoona wamesaidiwa kwa sababu wameamua kumpokea huyu Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema ya kwamba kwa maana Mwana hakuja ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ndugu yangu, nimekuja mahali hapa ZEJELE, tumekuja hapa kukuambia Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema tuliyoleta ni kwamba Yesu anaokoa. Ameniokoa mimi, ameokoa majeshi. Tuna reference ya kutosha. Kwa hiyo tumekuja kukuambia ya kwamba njoo kwa Yesu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10b anasema ya kwamba Yesu Mimi nalikuja ulimwenguni ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja ili uwe na uzima, sio uzima tu hapa duniani, hata mbinguni. Alafu uzima wa milele sio mbinguni peke yake, unaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sikia nikwambie hii, aliyekuja ulimwenguni kuokoa na kutupa uzima ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Lakini sikia hii nikwambie, shetani na yeye ametengeneza namna ya kujifanya kwamba ni mzuri, kwamba amekuja na yeye kutuokoa. Usisahau point ya kwamba shetani alitupwa kutoka juu mbinguni ili aje kuwavizia wanadamu. Kwa hiyo shetani na Yesu kazi zao zinapingana, yaani ni kinyume na kinyume. Wazungu wanasema ni vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekuja na mbinu na tekniki, anasema ya kwamba anaokoa, anakuja anawadanganya wanadamu, anawaambia na mimi natoa uzima, na mimi natoa afya njema, na mimi natoa maisha mazuri, huku akiwa anadanganya. Akaweka na mawakala zake hapa kwenye hii dunia, akaweka waganga, akaweka wachawi ambao wanajifanya ya kwamba wao wanaweza kama vile Mungu, lakini kumbe hawawezi. Watu wamedanganywa, wametekwa, wametengwa na Mungu wao bila kujua ya kwamba shetani anadanganya, ila mwenye ukweli halisi ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mara ni mgonjwa kidogo anaenda, mara mtoto ameamka analia anaenda. Anaenda kwa sababu gani? Kwa sababu shetani amepofusha, aponya. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Shetani na yeye alikuja ili kuua, kuharibu. Lakini sikia hii nikwambie, hivi ulishawahi kuona hapa duniani mtu kama anakuja kukuharibia? Ni wote ambao anakuja na sura ya mapanga na kila kitu kwamba anakuja kukua. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanisikiliza? Wale watu ambao wakati mwingine wanakuja kwa nia mbaya, na tunajua ya kwamba wanakuja kwa ubaya kwenye maisha yetu, si wao wanakuja kwa sura nzuri. Siku zote nikija nikikwambia mimi ni jambazi, hivi utanikubali? Hivi nitakuwa rafiki yako? Nikija nikikwambia mimi ni mchawi, utanikaribia? Utanikaribia? Nikisema mimi huwa naua watoto wa watu, utanikaribia? Hawezi ukanikaribia. Lakini nikija nikikwambia mimi nakupenda, mimi nakuwazia mema, wewe ni rafiki yangu, tutafika mbali, nakusaidia katika hili na hili na hili. Lakini mbele ya safari ndicho shetani alichokifanya, anawadanganya watu, anawaambia njoo nakuponyea watoto, anaitwa, anavutwa, anaachishwa na Mungu wake. Lakini neno linasema Yesu ndiye aliyekuja kutupa uzima. Kwa hiyo mahali pengine ukienda haupati uzima, unapata dhiki, unaongezewa matatizo, unaongezewa mzigo juu ya mzigo. Tumekuja kukuambia leo ya kwamba huyu Yesu anasema ya kwamba yeye ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini shetani alichokifanya, amewapofusha watu mpaka walioko kanisani bado wanafikiria kwamba kwa Yesu hakuna msaada kamili. Wanafikiria kwenda huko nje, unashangaa yupo lakini bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Si mmenielewa? Yupo lakini bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hajamjua huyu Yesu kwamba Yesu ndiye mponyaji, kwamba Yesu ndiye mfunguzi ambaye anaweza kukufungua kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye mateso ambayo unayapitia kila wakati. Leo hii akija mtumishi hapa huwa anashangaa sana, sijui kwa nini watu wamezusha, anasema manabii wa uongo.
Manabii wa uongo. Yaani mtu akifanya tu jambo, akija hapa akikwambia leta milioni 1, Bwana asifiwe. Si mnanisikia? Leta milioni 1, huo ugonjwa wako utapona. Halafu ni mtumishi, utasemaje? Utasemaje? Tapeli, watumishi matapeli wametokea sasa, wanachukua milioni ndo wanaponya. Lakini mbona kule kwa waganga unaambiwa lete kuku, lete ng'ombe, lete mbuzi? Haushtuki kwamba ni utapeli? Haushtuki? Bwana Yesu asifiwe. Mbona huku mnasema ni utapeli? Tungekuja hapa tukasema ya kwamba tupe hiki na hiki ili tukuponye. Sisi hatusemi hivyo kwa sababu tunajua anayeponya ni Yesu, na amesema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo huko unakoenda unaenda kupoteza, unaenda kupoteza. Shtuka! Bwana Yesu asifiwe. Shtuka, shtuka mapema. Mbona huku huwa unashtuka? Mbona wakisema tu hela unasema he, matapeli, kumekuja watumishi hao matapeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanaenda kwa waganga, wanatoa mamilioni, anauza kuku zote pale ndani, anauza ng'ombe, anauza kila kitu, eti amtibu mtoto. Hushtuki kwamba huyo mtu anakusaidiaje hivi hivi? Si ana Mungu wake, si angekuponya hivyo hivyo? Leo tumekuja kukwambia ya kwamba yupo Yesu anaponya bure. Una ugonjwa umekusumbua, una mateso yamekusumbua, una dhiki imekusumbua kwa muda mrefu, Yesu yuko mahali hapa. Ni bure, ni bure, ni bure kabisa. Anaweza akakuponya, anaweza akakufungua, akakupa uzima wa kudumu hapa duniani mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Shetani amefarakanisha watu, ameleta mafarakano kati ya watu, ameleta mafarakano ndani ya ndugu, ndani ya kanisa, ndani ya mke na mme. Kwa sababu gani? Unajua siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja tulienda kwenye mkutano mahali. Sema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika kule tukakuta kesi ya baba mmoja. Yule baba amepata changamoto, akili hazipo vizuri. Sasa tukaanza kuuliza habari za ile changamoto imeanzia wapi. Sikia hii. Akasema ya kwamba alikuwa ameanza kuumwa kuparalyze, mkono na mguu ukawa unasumbua. Lakini kwenye kule kusumbua kusumbua akawa anaombewa. Akiombewa sasa yule baba imani yake kidogo ni huku na huku, si ndio? Akawa haeleweki. Lakini yule mama mke wake sasa namaanisha. Sawa? Sawa? Akawa yeye amesimamia msimamo ya kwamba tuwalete watumishi wa kuombea. Yule baba akawa anaombewa, akiombewa kidogo anakuwa vizuri, akikaakaa tena akipata nafuu, yule baba tena ni mlevi. Ujue shetani anavyojua kukamata, yaani anakukamata ulevi, ushirikina ni wewe, uchawi ni wewe, yaani umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna alipokubakisha, anatafuna mguu, anatafuna kichwa, anatafuna mikono, kila mahali anakutafuna. Stuka! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ni mlevi, huku anaumwa, huku anaamini ushirikina kwamba yamkini akienda kwa waganga. Yule baba akaleta mganga. Kwa sababu yeye akaenda kilabuni. Kumbe nilikuwa naendelea na story. Akaenda kilabuni. Alipofika kule kilabuni akakutana na rafiki yake mmoja. Akamwambia hivi, kuna mganga ni piwa, anafanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi fanya. Yule baba akasema ni huko huko. Akaleta yule mganga ndani, akaanza kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa kitu cha ajabu cha kushangaza, sema alipoondoka yule mganga alifanya dawa dawa, sijui mara akachoma, mara sijui akafanyaje. Si unajua walivyo waongo, mara akachoma, mara sijui akafanyaje, madawa yaeleweki, sijui ana rangi gani, hatueleweki sisi kwa sababu hata hatuvitaki kuvielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akafanya alichokifanya, lakini jambo la ajabu ni kuambia, alivyoondoka tu yule baba, alivyoondoka tu yule mganga, yule baba akaongezewa tatizo lingine, akawa kichaa, akawa hajielewi tena. Kwa hiyo ulevi plus hana imani na Mungu wa kweli, akaenda kwa adui akampa na tatizo lingine. Alafu sikia alivyomwambia, akamwambia mke wako anashirikiana na ndugu zake kukuloga. Bwana Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanzia pale familia ikafaranika, ikatengana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule baba akawa anaamini ya kwamba mke wake ndio mbaya, lakini kumbe sio hivi. Ushawahi kuona mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu kwa mfano na sura ya Mungu akawa mbaya? Mbaya ni shetani aliyoko ndani yake. Hivi leo ukiamua kumpa Yesu maisha, tungempa wote Yesu maisha, tungesarenda kwa Yesu. Hakuna mtu mbaya, mama wala mbaba, mkaka wala yeyote. Asingekuwepo mchawi, asingekuwepo anayeroga, asingekuwepo jambazi, asingekuwepo. Kwa hiyo ikaleta mafarakano kwenye familia, lakini shetani alichokuwa anakiwinda ni kwamba awafarakanishe, alete mafarakano, kwa sababu yule mama huwa analeta watumishi wanaomba. Kwa hiyo akaamua amsingizie, ili hata wale watumishi anaowaleta mume wake asiwaamini, kwa sababu shetani anataka kumgandamiza. Shetani haji ila auwe, aharibu, apoteze kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaja kwa njia hiyo. Kwa watu leo wanaogopa, anaenda anaambiwa nganga ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji akaambiwa shida yako umepungukiwa damu. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeambiwa shida yako haoni maji mengi. Hamna. Kila kesi ni kwamba fulani amekuroga, fulani amekuroga, fulani amekuroga, fulani huyo huyo ndo mchawi. Shtuka mapema, huyo huyo ndo mchawi. Ana matatizo yake mengi, hawezi akakusaidia. Yesu wa Nazareti anaweza akakusaidia. Na sisi leo kwa upendo, kwa upendo tu, sikia hii majeshi mara moja, kwa upendo tu, sikia hii anasema, kwa upendo tu Yesu ametutuma ardhi ya Zejele, ya kwamba nyewe wa mama, ya kwamba wa baba, ya kwamba vijana, ya kwamba mabinti, msogee kwa Yesu ambaye anaweza akawaponya, anaweza akawasaidia, anawapa uzima. Alikuja tuwe na uzima tena tuonao tele, alikuja kutupa amani, alikuja kutupa kukaa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kinachohangaishaga watu kwenye hii dunia ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kinachohangaisha ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sema shida. Yaani kama sio mgonjwa ndoa inamkunguta, kama sio ndoa uchumi unamkunguta, kama sio uchumi watoto wamepinda. Sasa ni matatizo tu. Ukikutana na wamama, mama zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana naye analia, ukianza tu kuomba analia, machozi yanatiririka. Nini? Nini? Mtoto wangu, Bwana Yesu asifiwe sana, hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa nini ulie na wakati Na wakati Na wakati Yesu alikuja, na wakati Yesu alikuja ili akutoa hiyo mizigo, ili akutoa hiyo mizigo, ili akutengenezea huyo kijana ambaye unaona amepinda, ili akutengenezea huyo binti ambaye unaona ameharibika, ili akutengenezea huyo baba ambaye unaona hafai, ili atengeneze huo uchumi ambao haukai vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulichokuja kukileta mahali hapa, majeshi hapo hamzuii watu kweli? Simameni huku na huku ili watuone vizuri, si ndio? Si ndio majeshi? Si ndio watu wa Zejele? Si ndio watu wa Zejele? Haleluya. Haleluya. Tumekuletea kitu kimoja, tumekuletea Yesu. Alafu huyu Yesu anakuokoa. Hatuna haja ya kukufunga vitambara kichwani, hatuna haja ya kukuambia shika mafuta nenda nao kamimine kwenye kichwa ukiwa unalala. Hatujakuletea kitambaa kwamba wewe unafutia jasho, hatujakuletea chochote, tumekuletea Yesu. Huyu Yesu ni kwamba ukishamwamini tu ukamkiri, hilo tu inatosha, unaondoka naye. Alafu tunakupa bure, alafu unaondoka naye. Achana na sisi unaotuona hapa, kwa sababu jioni tutaondoka, hatulali na wewe. Lakini tukikupa Yesu, analala na wewe, anatembea na wewe, kila mahali na wewe, kila mahali na wewe, anakusaidia kwenye kila eneo ambalo unaona umelemewa. Yesu anatembea na wewe. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikia, usitutazame sisi, usitutazame sisi. Hapa tumemleta Yesu. Kama ni sisi tu tusingekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mngeambiwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma wanakuja, hivi wanakuja kufanya nini sasa? Hivi kitu kingine tofauti na injili ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au mngeambiwa sioni, hana kitu kingine zaidi ya injili. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kwa sababu ya injili. Tungekuja tu hapa ili tuonekane ya kwamba tumesoma, tusingekuja. Kwanza tusingekuwa na nauli hata ya kujia mahali hapa, kwa sababu tungekuwa tunapoteza muda. Lakini tumemleta Yesu, Yesu ambaye atayatetea maisha yako, atafungua maisha yako. Mama, unasumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, umekutesa sana, umekaa kwenye hicho kifungo, wengine wamekukataa, wengine wamekunyanyasa, wengine walikushauri mwanzoni kwamba nenda hapa, nenda hapa utapata msaada, lakini ikashindikana. Baadaye wakasema basi Mungu mwenyewe anajua, leo msaada umekuja. Lililoshindikana Yesu amekuja kulitengeneza tena, lililoonekana gumu Yesu amekuja. Oh, Riamana, kazi yako iliyobaki mahali hapa ni wewe tu kumchukua Yesu. Kilichobaki mahali hapa ni wewe tu kumchukua huyu Yesu. Huyu Yesu tunakupa, huyu Yesu tunakupa. Hatutaki tu tunakuja kwako kila siku. Kwanza tuna wakati mdogo, tutaondoka. Sasa ukiwa unatuona sisi, ukipata tumaini, je, tukiondoka ni nani atakayekupa tumaini? Ukiwa na tumaini, kwa sababu leo kuna mkutano kwenye viwanja vya Zejele, siku ukiisha, nani atakupa tumaini? Lakini na sisi tulikuwa tunajua hilo, na Yesu anafahamu ya kwamba mwanadamu hawezi akamsaidia mwanadamu, lakini yupo Yesu ambaye huyo anatembea na kila mtu. Hujawahi kufikiria ya kwamba watu maelfu na maelfu wanaomba mahali tofauti tofauti, na yeye anawajua. Biblia inasema ya kwamba hata nywele za vichwa vyetu zinahesabika mbele zake. Huyu ni Mungu wa kumchukua. Lakini leo shetani amedanganya, anawadanganya watu, yani mwanadamu utafikiri hana Mungu kwa namna ambavyo anaishi. Anaishi kwenye mateso, anaishi kwenye mateso, siku zote ni mateso, siku zote ni mahangaiko, siku zote ni mahangaiko. Lakini yupo Yesu ambaye ana upendo wa kweli, hataki tuendelee kuishi kwenye hayo mateso, hataki tuendelee kuishi kwenye hizo shida, hataki tuendelee kuishi kwenye hayo magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya kila namna. Yesu amekuja ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri tulioko hapa ni vijana, na sisi tumekuta vijana kwenye nchi ya Zejele. Niwaambie kitu, ushindi wa maisha yenu, chukueni Yesu leo muone ushindi wa maisha yenu. Vijana wengi wamedanganywa ya kwamba yamkini kufanya hivi na hivi na hivi ndio watatoboa kwenye maisha yao, ndio watatoka kwenye maisha yao, lakini kutokana na huo uongo wameendelea kudidimia, wameendelea kupotea, wameendelea kupotezwa na adui. Hawana tumaini tena. Adui amefunga fahamu zao, ameteka fahamu zao, amewapoteza. Hataki tena kuona wanafanikiwa, hataki tena kuona, hataki kuona adui, kwa sababu nimekuambia ya kwamba Yesu amekuja tuwe na uzima, lakini shetani amekuja kuharibu, na anaharibu kwa sababu anajua ya kwamba kuna kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 watu wa Zejele, haleluya sana, haleluya sana, haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena.
Nikasikia habari ya ushuhuda mmoja wa dada mmoja ya kwamba alipata mateso kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa anaumwa ugonjwa ambao haujulikani. Akienda hospitalini unapimwa lakini hauonekani. Lakini aliteseka kwa muda mrefu, lakini siku alipokutana na Yesu, Yesu alimuokoa. Yesu alimponya. Yesu alimponya. Alimuokoa kutoka kwenye ile dhiki na taabu ambayo alikuwa nayo. Leo wewe ni nani ambaye Mungu asikusaidie? Kama Mungu alisaidia watu ambao walikuwa ni wagonjwa kwa miaka 24, kwa miaka 38, walilala kitandani, walikuwa hawana namna ambao wanaweza kunyanyuka, walikuwa hawana namna ambao wanaweza kwenda. Adui alikuwa amewatesa kwa muda mrefu. Na wewe leo nikutangazia ya kwamba Yesu anaweza kukuokoa hata katika ile tatizo ambalo unaliona ni la muda mrefu. Tatizo ambalo unaliona ni la muda mrefu, limekaa kwa kipindi kirefu, limeshindikana. Yesu anaweza akakuokoa. Hatujui ya kwamba ni kweli umeombewa, ni kweli umezunguka kutafuta msaada, lakini yupo Yesu ambaye leo yuko mahali hapa, na nakuhakikishia yuko hapa, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena na tena. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Yohana. Umefika? Fungua na mimi kile kitabu cha Yohana. Nikuonyeshe jambo. Soma nami kuanzia ule mstari wa 10, anasema hivi: mwivi haji ili aibe, ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Biblia inatuambia ya kwamba nimeshakuambia habari za kwamba adui kazi yake ni kuvuruga, lakini Yesu anasema ya kwamba yeye ni mchungaji wa kweli, yeye ambaye sio mtu wa mshahara. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu wanatafuta mshahara na chakula cha maisha yao, hawana chakula, kimewapungukia. Ndio maana wanakuja, wanakudanganya, wanakupotosha, wanakugeuza ili usiendelee katika ile njia na kusudio la Mungu. Lakini Yesu ndiye mchungaji mwema, ameutoa uhai wake, ameutoa uhai wake kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amekuja leo kukuokoa. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo, mpaka kule njiani simama. Sogea. Wale watu wa kule ninaomba tusogee mahali hapa. Sogea mahali hapa niwaambie kitu. Sogea mahali hapa. Tunaomba tusogee na majeshi ya Bwana.
Mama wazuri pale, mnaweza tu mkasogea hapa ili tumwambie Mungu jambo hapa. Vijana wenzangu pale wazuri, mnaweza mkasogea maeneo ya karibu hapa ili tumwambie Mungu kitu mahali hapa. Na uwe na
Kwenye familia yako, ndio mpokee Yesu, ndio sogea tu, usiogope. Wewe kijana sogea kwenye masomo yako, kwenye maisha yako, njoo. Alafu Yesu ataenda kufanya kitu kwa ajili yako. Yesu anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Wale watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumpokea Yesu, ambao wako tayari kuanza upya pamoja na Bwana, wako tayari kwenda kupiga hatua mpya, mtanyosha mikono hivi, afu nitamwomba baba mchungaji uweza kusogea hapa na kuomba baba mchungaji, afu mnyoshe mkono mmoja hivi ili muweze kuonekana kabisa. Nyosha tu mkono, usiogope. Alafu baba mchungaji, na mwingine pia kama uko mbali huko unaweza kunyosha pia mkono wako tu.
Haleluya.
Uwe na amani.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni uweza wa Mungu kuleta wokovu kwa kila aminiye.
Haleluya. Tunapozungumzia wokovu, tunazungumzia mtu kuokolewa kutoka kwenye magonjwa, kwenye vifungo mbalimbali, mateso. Kuna watu wanateswa kweli kweli. Kwa hiyo injili imekuja, ina uwezo wa Mungu. Haleluya. Fumba macho yako, utafuatisha sala hii ya toba. Utakaposema amina, utakuwa umempokea Kristo na Kristo atakaa ndani ya moyo wako. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, nimekuja mbele yako jioni ya leo. Nimesikia neno lako nami nimekubali. Ee Bwana Yesu, nimekubali kuja kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu nimefanyika mwana siku ya leo. Sema amen. Amen.
Basi kama wewe uko mahali hapo na umekiri sala hii ya toba kwa ajili ya kumpokea Bwana, kama umekiri sala hii ya toba kwa ajili ya kumpokea Bwana, beba imani ndani yako. Sikiliza, ni kitu kimoja, lazima ukubali kutembea sawa sawa na Yesu. Kuanzia saa hii lazima ukubali kutembea sawa sawa na Yesu. Usiache maisha yako yakaenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Ukubali kwenda sawa sawa na Bwana. Amen. Ukubali kwenda sawa sawa na Bwana. Amen. Amen. Basi hapo hapo ulipo, taomba mtumishi wa Mungu mmoja ushike maiki hapo, uombe kwa ajili ya watu waliompokea Yesu hawa, alafu kabla tuenda kuomba kwa ajili ya watu wengine. Kama umempokea Yesu, weka mkono wako mmoja kifuani, mkono wako mmoja unyoshe kama umempokea Yesu majira haya. Kama umempokea Yesu majira haya.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu, naomba uombe kwa ajili yao, kwa ajili ya maisha mapya ambayo wanakwenda kuyaanza.
Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Tazama kusanyiko hili, e Bwana, limesogea kwenye madhabahu yako. Watoto wako kwa ujasiri mkubwa wamekukiri wewe na wamekuamini mioyoni mwao ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wametangaza vita kwenye falme ya kuzimu. Nami e Bwana ninasimama kama kuhani wa zamu. E Mungu uliye hai, neema yako isipunguke juu yao. Mungu Roho Mtakatifu ukawajaze, wasirudi nyuma tena, shetani asiwaweze, magonjwa yasiwatese, katika jina la Yesu. Wape hatua e Bwana, wape hatua, wape hatua ya kukua kiroho, wape hatua ya kutetea msalaba kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu zisiwakamate tena, vita yoyote isiinuke ikawarudisha nyuma. Wameokoka, wamekukiri wewe. Naam e Bwana, ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mandaraba korianda rabasaika, huo uzima ukawe ndani yao, huo uzima ukawe kwenye uchumi wao, uzima kwenye afya, uzima kwenye ndoa, uzima kwa watoto wao, uzima ya kuendelea kukujua wewe, na ijulikane kwenye ardhi ya Zejele ya kwamba wewe ni Mungu uliyewaokoa watoto wako, ya kwamba wewe ni Mungu uliyeponya kundi hili. E Bwana, wape ujasiri wa kusimama na kubeba msalaba, ujasiri wa kuipigania imani, na kama kulikuwa na changamoto ambayo imetesa maisha yao kwa muda mrefu, kwa sababu wamekukiri, kwa sababu wamekupokea, kwa sababu wamekushuhudia, Bwana, neema yako ikawabebe na mkono wako Jehova ukaendelee kuwabeba, ukawafunike kwa damu yako, ukaongoze hatua zao, ukaongoze hatua zao za kiroho, ukawape ujasiri wa kiimani na kuendelea kuishi maisha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Naweza ukamchapia Bwana Yesu kwa ajili ya watu waliokoka. Chapia Bwana Yesu makofi, maana ni furaha mbinguni wenye dhambi wanaporudi kwa baba yao. Wale waliokuwa wamepotea wakirudi kwa baba, kule mbinguni wanashangilia. Chapa makofi kwa ajili ya kusanyiko la Bwana ambao wameokoka siku ya leo.
Haya, kama unaumwa unaweza kusogea mbele, kama tayari umeokoka uko salama unaweza kurudi nyuma. Kama unaumwa unaweza kusogea mbele, tuombe kwa ajili yako. Yeyote ile ambaye ni mgonjwa unaweza kusogea mbele. Waliookoka mnaweza mkamwona mtumishi wa Mungu pale yuko na t-shirt ya blue pale, kapata maelekezo machache mnavyoenda pale.